Viongozi nchini Marekani wamemsifu Rais Jakaya Kikwete kwa ujenzi na ulezi wa demokrasia, haki za binadamu na kuheshimu katiba kwa kuondoka madarakani kwa mujibu wa katiba ya nchi na kukabidhi madaraka kwa rais mwingine kwa amani. Rais Kikwete amepewa sifa hizo katika mikutano mbalimbali na viongozi wa serikali ya Marekani na taasisi za kiserikali nchini humo katika ziara yake ya siku mbili katika mji mkuu wa Marekani, Washington DC. Naibu Waziri wa Mambo ya Nje wa Marekani Antony Blinken amemwambia Rais Kikwete kuwa uamuzi wake wa kuheshimu katiba ya Tanzania kwa kukabidhi madaraka ya uongozi wa nchi baada ya kumaliza vipindi viwili vya uongozi wake unatuma ujumbe unaosikika barani Afrika. Kwa upande wake, rais wa taasisi ya National Democratic Institute NDI ya chama cha siasa cha Democratic Ken Wallach amempongeza Rais Kikwete na kusema msimamo wa kuheshimu katiba ya nchi unamweka katika kundi la viongozi wa kuheshimiwa barani Afrika. Akizungumza baada ya kupewa sifa hizo, Rais Kikwete amesema anawaheshimu wanaotaka kuendelea na madaraka ya kuongoza nchi zao na kuongeza kazi ya uraisi ni kazi ngumu ambayo ikifanyika miaka 10 inatosha. Rais Kikwete yuko mjini New York tayari kuhudhuria shughuli za Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka huu.